Mungu kutubeba sisi, maana Biblia inasema unapojibeba na Mungu anakushusha,
Mhm. Mhm.
Okay.
lakini unapojishusha Mungu anakuinua.
Family, mheshimiwa, mtu anauliza kuna familia, uko na mke, watoto wako wapi?
Mhm.
Kuna mpango wa kando kidogo, we ni Mluya, umefikisha wangapi? Kwa sababu najua kama utafuata kina Nabongo Mumia lazima ufikishe 14.
Mimi niko na familia lakini kwa mila na desturi zetu kwamba usemi uko na watoto wangapi.
Mm. Mhm.
Kwa
Mm.
Mm.
hivyo unaweza fanya hivyo wale pengine Masi Mbone ni mtoto yangu na pengine hajui.
You never know. Kabisa, kabisa.
Kwa hivyo kusema kwamba niko na watoto wawili itakuwa pengine wanawabagua wale ambao wanajua huyu ni baba yao huyu.
So watoto uko nao ni wangapi?
Watoto niko nao.
Hujui ni wangapi?
Mimi mtoto yangu ya kwanza anaitwa Chelsea.
Mhm.
Mm. Wewe ni shabiki wa
Mimi ni fan wa Chelsea Football Club.
Chelsea.
mama yangu, ukaita mtoto Chelsea?
Msichana yangu anaitwa Chelsea Naliaka Didmus.
Ai, mama Chelsea
Yeah. Niko na kijana yangu wale ambao nimewacha nyumbani, anaitwa Danford Masarule Didmus.
Eh. Eh.
Wengine sasa sisi taja sana maanake wengine wanaweza kuwa pengine wapo
Mm. Mm.
na hujui wapo.
na sisi huwabagua watoto wetu, unajua.
Na yule wa kubeba briefcase ya Mhesh yupo? Najua kuna yule wa kutembea na Mhesh kidogo.
Wajua sisi kule kwetu unajua sisi ni we are cultural people.
Eh,
Mm.
Ushafahamu?
ndio.
Mm.
Kwa hivyo
Kuwa na mmoja au mbili ni dhambi, lazima wakuwe kuanzia nne tano hivi alafu
unakuwa tuna mmoja. Yeah. Lakini kwa generation nyingine unasema lazima mtu mmoja atasonga mbele.
Mheshimiwa, tukimalizia tu nataka uniambie hili swali, nataka unijibu tu yes ama no. Maana umezungumzia wewe kuwa Mkristo unashiriki Katoliki na mambo kama yale. Ni sawa kupeleka siasa kanisani?
Ni sawa kabisa.
Okay, asante.
Ni sawa.
Wow.
Unajua siasa ukiangalia Biblia, viongozi wa siasa wa zamani walikuwa viongozi wa kanisa. Siasa na maendeleo inaishi katika chumba kimoja.
Mm.
Wanasiasa ndio wanaleta maendeleo.
Mm.
Wanasiasa ndio wanajenga kanisa.
Mm.
Ushafahamu?
Mhm.
Na ukiangalia Biblia wakati hekalu la Mungu lilikuwa linajengwa,
Mm.
Mm.
Musa alisema leteni dhahabu zote tujenge kanisa, mpaka akafika kiwango akasema imetosha.
Mm.
Meaning walikuwa wanatangaza kwamba huyu kaleta fulani, huyu kaleta nambari fulani, ilikuwa inatangazwa hivyo.
Mm. Mm. Okay.
Ushafahamu?
Okay.
Na mambo ya wacha kanisa yenyewe ilalamike.
Mm.
Kama kanisa for example AIC haitaki siasa kanisani, wache kanisa yenyewe iseme sisi hatutaki wanasiasa.
Mm. Mm. Hatutaki. Mm.
Lakini kama kanisa yenyewe wametuita kwamba tushiriki na wao, sisi pia ni watenda dhambi kama wale watu wengine, tunahitaji kwenda kanisa tuombewe.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kusema kwamba sisi wanasiasa tusiende kanisani, hiyo
Asante.
Mm.
ni kukosa.
Mheshimiwa, kwa sababu unajua wewe ni Mluya na unajua mara nyingi hapa huwa tunasema kwamba Mluya kuna kitu kimoja hawezi kosa. Ukiongea na Mluya kama hujampatia nafasi ya kutuma salamu ni kama umemkejeli. Na kupatia nafasi sekunde 30 tu tume salamu.
Mimi ningependa kuwasalimia watu wangu wa Kimilili ambao wananisikiza sasa hivi, na vile vile watu wote wa Bungoma,
Unaweza ongea nao kinyumbani pia. Mm.
Mm.
wale wote wa mkoa wa Magharibi, wale ambao wananisikiliza, kwamba tuketi pamoja na wale viongozi ambao kwa miaka mingi walikuwa na kasumba ya kusema kwamba wanaitakia jamii mambo mazuri, lakini hauoni faida yao.
Mhm. Mhm. Ndio. Mm.
Ukiwa kiongozi lazima ukuwe kama chumvi, lazima watu wasikie utamu wako.
So dakta.
Ukiwa kiongozi lazima ukuwe kama candle ambayo inawaka, lazima watu waone mwanga wako.
Mm. Mwanga ndio.
Wale viongozi ambao wameshindwa kutoa mwanga, nafikiri jamii yetu yote mwaka 2022 wapelekwe nyumbani, watafute kazi nyingine ya kufanya.
Mhm.
Kama ni kuchunga ng'ombe, wachunge ng'ombe. Kama ni kufanya ukulima, wafanye ukulima.
Mm.
Alafu viongozi wengine wapya ambao watatoa mwanga na kukua kama chumvi ya mkoa wetu wa zamani wa Magharibi.
Mm. Mm. Ndio.
Ndio watu wapate maendeleo ya kusonga mbele kabisa. Kwa sababu mimi naamini na niko na imani kwamba unapokuwa kiongozi lazima utumie ile nafasi kuleta mabadiliko katika watu wako.
Mm.
Asante.
Ukiwa MCA tumia ile nafasi kuleta mabadiliko.
Mm.
Ukiwa mjumbe tumia ile nafasi kuleta mabadiliko.
Mhm.
Usingoje kwamba mimi katika nafasi yangu siwezi leta mabadiliko mpaka nikuwe rais. Ule ni unafiki na lazima ikome mwaka 2022.
Mheshimiwa, asante sana kwa kuja ndani ya Milele FM. Ukifika pale bungeni ukikutana naye Mheshimiwa Khatib Mwashetani, mbunge wangu wa Lungalunga, mpe salamu zangu nyingi sana kwa sababu najua anaondoka pale Lungalunga na mimi ndo naazimia kuingia pale Lungalunga 2022.
Mm. Ah.
Ya, chunga chunga, unajua anaweza kuwa lazima uelewane na mashetani yake.